Hakika nimedhani alhilala, mwezi laiha umedhihiri, yani umechomoza. Hilal ni mwezi, na mwezi katika lugha ya Kiarabu una majina zaidi ya moja. Sisi kwetu ni mwezi tu, mwezi mwezi, alafu tumelitia na utata, na hizi siku 30 na 29 pia tunaziita mwezi, na ule unaoandama tunauita mwezi. Labda tunautofautisha kwa sifa tu, tena katika mambo ya lahaja, lakini katika lugha fasaha ya Kiarabu mwezi unapoanza kuandama ukawa mwembamba kama ukucha hivi unaitwa hilal, mwezi mwandamo. Ukitoka ukakamilika wote, mwezi 13, 14, 15, ukawa tamamu umezunguka, unaitwa Badr. Ndio yule kule bwana Badr kule, sijui kama kazaliwa siku za katikati ya mwezi hizo ndio akaitwa hivyo, hatujui. Hilal mwanzo wa mwezi, Badri ni katikati ya mwezi. Na mwezi tu kama mwezi kwa jina lake la kawaida unaitwa qamar. Qamar. Kwa hivyo qamar, Badr na hilal yote maana yake ni mwezi, lakini hilal ni pale unapoandama, Badri ni pale unapotimia wote, na qamar ni mwezi kama sayari. Ndio ule mwezi unapotimia wote, wale wazee wa zamani wanaita mwezi kitangara au mwezi mdande, au wengine za mwezi mdanda. Na kule ni maneno kidogo ya mafumbo, kwa mwezi mchanga, mwezi mdande. Ukiambiwa kule alikotoka huyu jamaa, huyo achane naye, mwezi mchanga huyo, mwezi mdande huyo, kuna maana hiyo, wanaijua wenyewe watu wa kule. Yuko wapi Balahau? Weleo jini. Anakuwa mtu kidogo akili zake si barabara, mtu kichaa kichaa ndio aitwa mwezi mdande au mwezi mchanga, eh? Sijui walikuwa wanaamini kwamba ule mwezi unapofikia katika zile hatua na mabadiliko anachanganyikiwa yule, anachomokwa au sijui vipi, nafikiri wanaamini hivyo watu, eh? Kwa hiyo kiitwa mwezi mdande bwana au mwezi mchanga inakuwa maneno kidogo, eh? Ala kula hali. Kwa hivyo mwezi unatofautiana. Hilal ni ule unaoanza kuchomoza, Qamar ni mwezi tu wowote ule, na Badr ni ule mwezi uliotimia. Kuna mtu mmoja alipata pacha watoto watatu, wawili wanaume, mmoja mwanamke. Akawa anataka majina yenye mtiririko mmoja, matatu kwa wale wanaume wawili na yule mwanamke, yote ana mtiririko mmoja. Katika zunguka zunguka siku tatu alikaa hajatoa majina. Akanifika mimi, nikamsikiliza, nikamwambia sikiliza, mimi napendekeza yule mtoto wako wa mwanzo kabisa aliozaliwa mwanzo, mwanamume ndio aliotoka mwanzo, aitwe Hilal, na wa pili akatoka mwanamume, mwanamke akatoka mwisho, aitwe Badr, na yule wa mwisho mwanamke aitwe Kamaria. Itakuwa Hilal, Badru na Kamaria. Aliondoka pale na shangwe kidedea bwana. Kapata majina matatu, mawili ya kiume, moja la kike, lakini yote yanatiririka katika maana ile ile moja. Wa kwanza Hilali, wa pili Badru, wa tatu Kamaria. Wapo mpaka sasa hivi. Pacha tatu. Shakuwa wakubwa, wanakwenda skuli kabisa. Kwa hivyo kujua lugha kunasaidia wakati mwingine hata katika utoaji wa majina, na mambo kama haya. Kwa hivyo kad khiltu alhilala laiha, hakika nimedhani mwezi umedhihiri. Laha yaluhu, lauha kudhihiri. Hata ubao unaoandikiwa matangazo unaitwa lauha kwa Kiarabu. Hata hii hapa inaitwa lauha vile vile, inaonyesha nyakati za sala nini, lauha. Kitu chochote kinachoandika kitu alafu kikadhihiri kinaitwa lauha. Kama yale yalikuwa airport yanaonyesha ratiba za ndege nini, zile lauha. Undhur lauha, inaitwa lauha. Laiha ni kitu kilichodhihiri. Kwa hivyo nimedhani mwezi umedhihiri. Kwa hivyo hapa khiltu ni fi'lun wa fa'il, ile khil ni fi'lun wa ta fa'il. Alhilala maf'ulu alawwal, laihan maf'ulu thani. Wanakuwa maf'ulu wawili, maf'ulu wa kwanza hilala, maf'ulu wa pili laiha, na wote ni mansub, kwa sababu neno khiltu nimedhani ndio zile fi'la shaki wal yaqini, vitendo vya shaka na vitendo vya uhakika. Waqad wajadtu almustashara nasiha, na hakika nimemkuta mtakwa ushauri ni mtoa nasaha. Wajadtu almustashara, mtu anayetakwa ushauri, maanake kawekwa maalum kutoa ushauri, anafanya nini? Consultation. Kama wakili unaweza kuamua kumweka wakili akawa mshauri wako katika mambo yako ya biashara, katika mambo ya sheria. Kwa hivyo anakuwa mustashara. Waqad wajadtu almustashara, na hakika nimemkuta almustashara, yule mtakwa ushauri, nasihan, ni mtoa nasaha. Kwa hivyo wajadtu fi'l wa fa'il, almustashara maf'ulu alawwal, nasihan maf'ulu thani.
Na hii wajadtu sasa ni ya uhakika, ile khiltu kule ni ya dhana, lakini kumkuta, nimemkuta, manake una uhakika juu ya hilo jambo. Kwa hivyo ya pili ni yakini. Wama adhunnu Amira rafiqa, wala sidhani kwamba Amir ambaye ndio Amur, sisi tunasema Amur katika Kiarabu chenye athari ya Kiomani Amur, lakini Kiarabu ni Amir. Hata yule Amur akiandikwa kwenye maandishi anaandikwa Amir. Hakuna Amur katika Kiarabu fasaha. Kwanza ile o ndo haipo kabisa, Amur hamna, ni Amir yule. Lakini sasa kwa Kiarabu cha Kiomani wanasema Amur, na sisi tunapata hilo Amur, Amur, Amur Waswahili, kwa sababu Waomani wamekaa sana huku kwetu Afrika Mashariki, tupata Amur eh? Shufto, Nasoro, sio Nasoro bwana, Nasir, Nasoro. Alafu ninyi mkamkata mkamwita Cholo eh? Nasoro mkamwita Cholo. Hi Babu Ali eh? Haya, ni Nasir yule, ni Nasir, lakini sasa wao wanatamka Nasor na Amor, lakini ni Nasir na Amir. Tumefahamiana eh? Na kuleta nyumbani wanaongeza Amuri. Amuri we du, badala Amor tena Amuri. Da, imekuwa karibu na Hamuri tena andazi, lakini ndio lafdhi, kila mmoja anatamka anapotaka. Wama adhunnu Amira rafiqa, wala sidhani kwamba Amir au Amur ni rafiki. Kaonesha kuwa adhunnu nayo inafanya kazi hiyo ya mafulu wawili eh? Adhunnu ni fi'lu mudhari wa fa'iluhu dhamir mustatir wujuban taqdiruhu ana, amiran mafulu awwal, rafiqan mafulu thani. Lakini ma imekataa huku, ma adhunnu, anakuonesha kuwa kuwepo na kukubali na kukataa katika sentence hakubadili irabu. Fa'il atakuwa yule yule na mafulu atakuwa yule, hata kama sentence imekataliwa. Maki kama sentence imekataliwa tena atakuwa mafuulu vipi? Kimantiki inakuwa si mafuul. Lakini katika irabu atakuwa mafuul vile vile hata kama sentence imekataliwa. Basi wa ma itakuwa ma nafia, adhunnu fi'l mudari marfu'un bi dhammatin dhahira wal fa'il dhamir mustatir wujuban taqdiru ana, amiran maf'ulun bil awwal, rafiqa maf'ulun bihi thani, makamu wa kwanza na makamu wa pili. Wala ara li Khalidan sadiqa, wala sioni kwangu Khalid ni rafiki. Ndio yale yale. Wala ara, kaonesha ile ara ambayo ara inaweza ikatumika katika shaka na inaweza ikatumika katika yakini, itategemea sentence. Wewe unalionaje jambo hili? Mimi naona tungekwenda kumuomba. Hapa unatoa ushauri na nini, ni bado haijawa hakika sana. Mimi naona wazi wazi kwamba jambo hili bwana litatuletea hasara. Hapa ni yakini. Kwa hivyo ile ile raa na ara itategemea unaitumia. Unaweza kuitumia katika uhakika, unaweza kuitumia katika hali ya isokuwa na uhakika. Sentence yenyewe ndio utakayokuamulia. Kwa hivyo itafanya kazi. Sasa huyu kakataa kabisa, sema wala ara li, wala sioni kwangu Khalidan sadiqa, Khalid ni rafiki. Kwa hivyo ana uhakika, kaamua hasa kusema huyu simuoni kabisa Khalid kwa rafiki yangu. Kwa hivyo ana uhakika na kaikatalia sentence, lakini Khalid atakuwa mafuulu awwal na sadiqa mafuulu thani, mafuulu wa kwanza na yule mafuulu wa pili. Wa hakadha tasna'u, na namna hiyo hiyo utafanya. Tasna'u, utatengeneza, manake tafalu. Masna ni kiwanda, masna ni kiwanda. Tasna'u, utatengeneza, lakini anakusudia tafalu, utafanya. Lakini kasema utatengeneza kwa sababu sentence za mafulu au na mafulu thani zinataka utulie kwa kweli kuzitengeneza. Kwa hivyo katumia neno zuri zaidi kuliko lile tafalu. Wa hakadha tasna'u, na namna hiyo utatengeneza. Fi alimtu, katika alimtu, kwamba alimtu nayo vile alima inataadi kwa mafulu hao wawili. Kwa hivyo pale kwa mfano wasema ma adhu qad khiltu alhilala laiha, beti ya tatu kutoka chini hapo, qad khiltu alhilala, unaweza kuondoa khiltu ukasema qad alimtu alhilala laiha, na bado ikafanya kazi vile vile. Wa fi hasibtu, na katika hasibtu ukasema qad hasibtu alhilala laiha, nimedhani. Hasibtu vile vile nimedhani, lakini asili yake nimehisabia, inatokana na hisabu hiyo. Sasa nayo hisabu inategemea, kuna hisabu za uhakika na kuna hisabu za kubahatisha. Ikitumika kubahatisha itakuwa ni shaka au dhana, ikitumika uhakika kama Mwenyezi Mungu asema ahasiban nasu an yutraku, wanahesabu watu kuwa wataachwa tu,